Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Cassian Fortunatus mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Kilosa, amefanikiwa kumnyang'anya bunduki mmoja wa majambazi waliomvamia nyumbani kwake baada ya kurudi kwenye biashara zake. Akisimulia tukio hilo, Fortunatus amesema kuwa baada ya kufunga duka lake la huduma za kifedha akiwa na mke wake Zuhura Waziri, walirudi nyumbani na kabla ya kufika mlangoni, ghafla walivamiwa na majambazi hao wawili, ambapo mmoja aliyekuwa na bunduki aina ya shotgun Magnum alifyatua risasi moja hewani na kuwaamuru waweke chini mkoba wenye pesa.
Baada ya kufanya shughuli zangu za huduma ya Tigo Pesa na mitandao mingine, nikafunga nikawa naelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, karibu wakati nataka kufungua mlango, wakatokea jamaa na bunduki zao, wakaniambia weka kila kitu chini. Mimi kwa taharuki kwanza nikawatazama, nikasema siwezi kuweka. Ile nasema hivyo tu wakapiga moja, ikanikosa. Mke wangu akaanza kukimbia, akaniambia wapi begi, na yeye akatupa begi, lakini begi nilikuwa nimeweka mgongoni, nikamwambia mimi siwezi kutoa ile begi. Nikaanza kukimbia nao wakawa wananikimbiza. Nimefika sehemu fulani wakapiga ya pili. Baada ya kupiga ya pili akawa anakoki ya tatu, mimi ikabidi nigeuke nimkimbilie yeye. Tukaanza kuigombania bunduki. Kugombania bunduki nikamwangusha chini nikampola.
Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa pamoja na maafisa wa polisi wamemzawadia fedha taslim shilingi 265,000 kwa kuonesha ukakamavu na ujasiri uliofanikiwa kupatikana kwa bunduki hiyo.
Hii pesa ni ndogo, lakini ni kielelezo chetu kwa watu wengine wote ambao wanajitolea kufa na kupona kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu anayetamba mtaani.
Cassian amesema kuwa ujasiri huo wa kupambana na majambazi ameupata kutokana na mazoezi anayofanya na kwamba miaka ya nyuma alikuwa akicheza mchezo wa karate.
Subscribe MCL Digital.